Jamani, namna ulivyochambua hiyo miaka. Okay. Mwanaisha, naamini uko tayari. Mimi nataka niulize hata watu wawili watatu. Jambo linalofuata, Shishi sasa anaenda kuutambulisha rasmi wimbo ambao amefanya na msanii mmoja wa mimi nitasema hivi, ni msanii wa kiume. Msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Anapenda sana kufanya ngoma fulani za kupenda, akitoaga ngoma yake huwaga haipoi. Wewe unadhani ni msanii gani huyo ukihisihisi ambaye Shishi amefanya naye wimbo tunaenda kuutambulisha leo?
Kitu cha mahusiano na wewe utakuwa Lakini mimi mpaka dakika hii siwezi nikagesi ni nani, kwa sababu pengine fikra zangu za kazi lakini Shishi always anapenda sana kufanya ngoma za kupenda. So anavyofanya hizi ngoma, pengine ngoma ambayo wengi wanaifahamu, kama kuna ngoma na ngoma kama tunajua, lakini kwa usiku wa leo sijui surprise pia kwangu, sijui ni nani, lakini nahisi ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kubwa yenye bongo hapa, lakini nahisi ni ngoma ambayo 2025 itafanya vizuri sana na itamtambulisha vizuri
Hilo jambo la kwanza nikupe nikutegulie katika wimbo. Msanii mmoja hivi wa kiume anakuwa na mvumo wake fulani, akitoa benga lazima ipende.
Mimi pia naamini wote tuliokuwa hapa tuko vizuri kwa sababu ya
Sizoni fulani hivi za holiday holiday, mambo ya sikukuu, nahisi nani anaweza katoa ngoma ambalo likaimbwa kwenye maholiday kama haya. Mambo na yanakupa hivi.
Manake tumeshamaliza hivi vitu. Kama ni holiday itakuwa ni
Okay. Simple amesema ni Diamond Platnumz. Ngoja nimtafute mtu wa mwisho huku Best Diana Young. Basi ni mwamba gani huyu Shishi kamweka kwenye hii ngoma?
Kiukweli ni mtihani, ni mgumu kwa sababu kwa jicho nilivyotoa, unajua wasanii wengi wanafanya vizuri sasa hivi. Nikisema hajatoa wa kiume, si ndio? Kwa hiyo wasanii wengi wanafanya vizuri sasa hivi.